Yes, bana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea hapa. Cha kufanya usisite kusubscribe ili usipitwe na yale yaliyo mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Sakata la Mayele limezidi kuibua mambo mapya. Sakata la Mayele limezidi kuiva katika mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi ni walio wengi wakimzungumzia mchezaji huyo kwamba hata kama anaisema vibaya klabu ya Dar es Salaam Young Africa, lakini pia yeye ajue kuwa hiyo ndo klabu ambayo imemtoa na kufikia mafanikio alionayo kwa hivi sasa. Nyota huyo wa klabu ya Pyramid alizua gumzo katika mitandao ya kijamii usiku wa kuamkia jana mara baada ya kuposti kuwa yeye anasemwa vibaya, na akaenda mbali zaidi na kusema kuwa anatumiwa hadi majini ambayo yanampelekea yeye kuto kufanya vizuri, lakini pia kuto kuwa katika wakati mzuri. Hivyo alisema atafunguka, lakini bado hajafunguka, na wengi wakisubiri nini hasa ataenda ukisema pale ambapo atakuwa live kupitia Instagram. Edo Kumwembe yeye anasema tatizo la Mayele ni majivuno fulani ambayo anayo. Anafahamu kauli yake itazua taharuki nchini kwa sababu bado ni maarufu hapa nchini. Angeweza kukaa kimya tu na kufanya mipango yake kuliko kujali sana masuala ya mtandao ya kijamii, haimsaidii. Wachezaji wa kulipwa kazi yao ni kucheza soka na kupuuza kelele za mashabiki. Mashabiki kazi yao kubwa pia ni kukutoa mchezoni, kukubaliana na changamoto na wachezaji wa timu pinzani. Pia mashabiki wa timu pinzani pamoja na wale mashabiki wako ni kazi ya mwanasoka wa kulipwa. Kuelekea pambano la Pyramid na Mamelodi pale Afrika Kusini, Mayele alikuwa amenyimwa visa ya kuingia Afrika Kusini, akaenda katika mtandao wake na kuandika kwamba huo ulikuwa mpango tu Mamelodi kuhakikisha hachezi pambano hilo. Kocha wa Mamelodi Rulani Mokwena akamjibu Mayele aachane na mambo ya mtandao. Hayo ni maneno ya Edo Kumwembe akimshauri Mayele kwamba ana majivuno, hivyo aache kabisa tabia hizo. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho anakisema Edo Kumwembe? Lakini pia nini maoni yako juu ya hasa hii sakata ambayo inaendelea la Mayele dhidi ya waajiri wake wa zamani klabu ya Dar es Salaam Young Africa? Nini kitatokea, lakini pia nini ambacho kitaenda kutokea kwa maana pale ambapo Mayele ataingia hadharani na kuongea kama alivyoahidi? Tupia maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka.